Na jana pia umejaribu kuwasiliana nao pia, na tatizo imekuwa ni nini hasa kwa Juma pia?
Sisi hatuwasiliani kwa sababu tunajua tunachokifanya. Mimi siwezi kuwasiliana na Idris nimwambie pole. Kwanza siwezi kumwambia pole. Wala yeye hawezi kunipigia simu kuniambia pole kwa sababu anajua pole yake kwangu haitosaidia kitu.
Sasa.
Mimi siwezi kumwambia Juma pole kwa sababu najua mahaba na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa Dida. Sasa pole ina mipaka. Nyamaza kulia ina mipaka. Yaani katika hali ya kawaida mimi baba yangu ndo ameondoka, ameanguka, baba ambaye alikuwa ni kila kitu kwangu. Naanza kulia unaniambia nyamaza, naweza nikakupiga ngumi.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, kabisa sana kwenye exclusive interview. Leo nimemtafuta aliyekuwa mpenzi wake na marehemu Dida, anafahamika kama Mr. Nana. Mr. Nana mimi mfahamu tokea zamani sana, miaka 7 huko ishie kutoa nyimbo zake ambazo zikafanya vizuri, nyimbo kama Zanzibar ambaye aliimba na Kasimu Mganga. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye pia kwenye industry ana mchango wake, tumemfahamu kutokea zamani. Blaza, inakuwaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Pole na msiba.
Shukrani sana.
Ni kwa namna gani hasa msiba huu umekugusa hasa kwa faida ya watu wa Bongo Plus ambao labda hawajakusikia kwa namna moja ama nyingine?
Msiba ni msiba, hauna namna ya kumgusa mtu, lakini msiba ni msiba. Kila mtu anaguswa na msiba. Ila tu tunatofautiana kutokana na zile nasaba. Una nasaba gani na aliyeondoka. Nasaba yako ikiwa ya karibu sana, basi makumbusho yanakuwa mengi. Unakuwa na wewe unaona, bwana, kumbe kufa kweli kupo. Kwa hiyo hiyo ndio namna. Msiba umenigusa sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nazunguka naye, nimeishi naye, nakula naye, nimelala naye. Kwa hiyo kuna namna umenikumbusha pakubwa. Yeah.
Na first time kabisa unazipokea taarifa kwa upande wako, ulizipokea katika mazingira gani? Ulikuwa wapi na ilikuwaje hasa?
Mimi nilikuwa na kazi, nilikuwa kuna nyimbo nimetoa, kwa nafanya kuna kitu kinaitwa challenge. Kuna dada alikuwa nimeshoot naye. Sasa tushashoot tumemaliza, nimeshika simu na posti. Nisha posti clip ya yule dada, kuna simu inaingia ngeni. Kupokea halo halo, pole bro. Ah, pole ya nini? Pole na msiba wa nani? Wa Dida. Ah, nikamkatia simu. Nilipokata simu nikawa nimepata mshtuko, nikawa nimestaki sijui nifanye nini. Lakini akili haraka haraka ikaniambia hii taarifa iwe kweli uongo, kwanza hichi ninachoposti nikiache kwanza. Kwa hiyo nikafanikiwa kufuta hii.
Nikastop.
Alafu nikampigia mamangu nikamwambia kuna mtu ananipigia, akaniambia waongo wao. Hao si wanatafuta, yani hao wanatafuta tension na kuongea ongea tu. Tena usiwajibu chochote, usiwapokelee simu zao. Kwa mimi nikawa sipokee simu zao. Zinapigwa simu nyingi sipokee. Zimepigwa zimepigwa sijapokea. Baada ya muda nikasema hebu nipite peji ya Wasafi. Kupita naona wameposti. Kwa hiyo kuanzia pale sikujua kwa sababu ndugu zangu walikujaga, mimi kuanzia pale tena sikuwa sawa. Kwa hiyo ndivyo nilivyopokea.
Ilikuwa vile. Mmoja wa watu ambao niliwashuhudia msibani pale walikuwa katika wakati mgumu sana, ilikuwa ni pamoja na wewe na Juma Lokole, hata nani pia Idris pia Kitana, ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao kwenye mitandao, sio kwa ubaya, lakini kwa watu walikuwa wanazungumza maneno mabaya, akasema mabrazi inakuwaje mnalialia sana msibani na nini, maneno akawa ni mengi sana vile. Ulibahatika kukutana na hizo video ama maoni ya watu vile kwenye mitandao walikuwa wanasema, na ulikuwa unaziona vile, ulikuwa na feeling nini hasa?
Sikubahatika kuona kwa sababu sikuwa na muda wa kushika simu kuangalia. Ila watu wangu wa karibu, ndugu zangu wameniambia, waliniambia watu wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi. Mimi unajua haya mambo ya watu kusema mitandaoni, marehemu alinifundisha. Alishanifundisha namna ya kuishi nao kwa sababu yeye ndo alinitambulisha kwa watu. Nilikuwa nafanya mziki lakini sio katika kurupushani zile za media inakufuata iongee ifanyeje. Unajua kumekuwa na kawaida ya kuna vitu ambavyo nyie watu wa media mnavipenda na mnavifuatilia sana na mnakuwa navyo karibu na mashabiki pia. Na kuna vitu ambavyo kama hivyo, mimi nilikuwa naimba mziki tu kabla ya Dida, sikuwa nafanya chochote zaidi ya mziki. Na nani ni studio, nyimbo natoa imeisha, studio nyimbo natoa imeisha.
Sawa sawa.
Kwa baada ya kuwa naye kimahusiano ikawa ni mahusiano tena sio mziki. Kwa hiyo yale mahusiano yakaenda yakaenda yakaenda, ikawa watu wanaongea mambo mengi, anayekutukana na kutukana, mtu akujui anakuja anatukana. Sasa akawa ananifundisha, ananiambia huyu mwache, usijibu, achana naye hivi, mpaka nikazoea. Kwa hiyo hata haya nilipokuja kuyaona watu wanasema, mimi naona kawaida, madamu sina kibaya ninachokifanya, najua hata mwenyewe angekuwepo angekifurahia, kwa sababu najaribu kuwakumbusha watu na ninayemfanyia namjua.
Naifanyia namjua, jaribu kuwakumbusha watu mazuri aliyofanya.
Ni sawa kwa mtoto wa kiume kulia msibani kama vile ambavyo jamii ya Watanzania imeaminishwa kwamba sio sawa kwa mtoto wa kiume?
Hakuna mtoto wa kiume kwenye msiba unaokuhusu. Wale wote wale waliohudhuria msiba wanaosema ni watoto wa kiume, wao pia kuna misiba imewaliza. Kuna misiba imewaliza. Kama hujalia alipofariki baba yako, ulilia alipofariki mama yako. Watu wako wa karibu sana, kama hujalia hivyo basi Mungu akikujalia mtoto akifariki mwanao utalia. Watu wa karibu sana wanapoondoka tunaguswa kupitiliza. Hata mimi nimehudhuria misiba ya watu wengi, kwani mmewahi kuniona nalia?
Yeah.
Lakini ukaribu una makumbusho makubwa.
Sasa.
Kinacholiza sio msiba. Mimi silii kwa sababu ya msiba, nalia kwa sababu Dida sitomuona tena. Ina maana kuna matendo na vitu tumefanya havitofanyika tena.
Kumbukumbu.
Unanielewa sijui? Kwa hiyo hayo ndio yanakuumiza kwamba yani hivi ni kweli kwamba mimi narudi nyumbani na muacha mwenzangu ndani ya ardhi? Yani leo tulikuwa tunalala katika chumba kizuri, tunaamua sisi kiwe katika staili gani, tufanye nini. Leo namuacha hapa kwenye ardhi. Hicho ndio kinacholiza.
Sasa.
Sio kwamba unalia msiba kwamba nimefiwa, mimi nishafiwa sana, lakini zile nasaba za matendo uliotenda naye mtu. Unaweza, kuna mtu anafiwa na ndugu yake na hali.
Sasa.
Ushaelewa? Lakini akifa anaweza akafa jirani. Vile mlivyokuwa mmeshibana, mnavyosaidiana, alivyokuwa mapenzi yake we na yeye, ukaribu wenu, ukalia. Kwa hiyo ni hivyo, haina wanaume na wanawake kulia.
Kwenye hilo watu wamekosea.
Siwezi kusema wamekosea. Watu wa mitandao kila mtu ana motion zake na huwezi kuzijaji. Huwezi kumwambia mtu kakosea ukapatia. Mwache ajaji anavyotaka na anavyoweza, kwa sababu kila mtu anaingia kwa wakati wake na simu yake na anaweza kusema chochote. Ila kikubwa mimi kwangu ni muda wa kumuomboleza mwenzangu. Siwezi kufuata fikra zako, sababu hata wakati tukiwa wawili mimi najua we kuna vitu vijui. Kwa hiyo una haki ya kuongea chochote.
Sasa.
Unajua mimi ninapolia wewe una haki ya kusema unalia nini wewe, sababu hujui tulipokuwa wawili tumeishi vipi. Kwa hiyo mimi siwezi kukutukana au kukulaumu mjinga wewe. Hapana, wewe una haki. Wewe una haki kwa sababu inawezekana kwa engo ulotazama wewe. Kwa sababu 9 ukiandika hivi ukigeukia huko 9, aliyegeukia upande mwingine anaweza kusema 6.
Ni sita.
Sasa hutakiwi kulaumu watu na kuwajibu. Wanaonitukana wanitukane. Namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru na wao kwa matusi, lakini mimi naomboleza. Na staili yangu ya kuomboleza nimeamua kusema mazuri ya Dida.
Yeah.
Kwa sababu najua kuna wasanii wengine wapo ni wakubwa na watu maarufu, watangazaji, lakini huenda kuna sehemu labda kibinadamu wanateleza, labda wanafanya utangazaji tu, kuna vitu hawafanyi. Na hawafanyi sio kwa kutokupenda, hawafanyi kwa sababu hawajui kwamba kuna dunia nyingine inabidi tuiandae ya kesho. Lakini unapowatolea mfano wa Dida, Dida alikuwa anafanya haya, unawakumbusha vizuri, wanasema okay, kumbe pamoja na tunatangaza tunapendwa na watu, lakini kuna wajane nje inabidi tuwasaidie. Kumbe kuna walemavu inabidi tuwasaidie kama alivyofanya Dida. Sasa mimi nisiposema nyie mtajuaje? Na mimi ndo nilikuwa mtu wa karibu na kaa naye. Vinafanyika hivyo vitu naviona. Unataka mshike kaka yake uje umuulize kaka yake?
Hapana.
Mimi ndo nilikuwa nasafiri naye mikoani, mawapi, gari linasimamishwa. Kaka yake yupo pale.
Hapana.
Sasa wewe unataka mema hayo ayaseme naye.
Hapo hapo miongoni mwa watu wengine pia kwa nazungumza sana ni pamoja na Juma Lokole na Idris. Pengine wamejaribu kutafuta yeye labda kuambia bana yachukulie kawaida ya maneno, sisi tumeyazoea na nini. Wamekutafuta pia kwa upande. Nimeona pia Juma pia amelazwa. Nimeona kuna video nilikuwa naziona jana pia. Umejaribu kuwasiliana nao pia na tatizo imekuwa ni nini hasa kwa Juma pia?
Sisi hatuwasiliani kwa sababu tunajua tunachokifanya. Mimi siwezi kuwasiliana na Idris nimwambie pole. Kwanza siwezi kumwambia pole. Wala yeye hawezi kunipigia simu kuniambia pole kwa sababu anajua pole yake kwangu haitosaidia kitu.
Sasa.
Mimi siwezi kumwambia Juma pole kwa sababu najua mahaba na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa Dida. Sasa pole ina mipaka. Nyamaza kulia ina mipaka. Yaani katika hali ya kawaida mimi baba yangu ndo ameondoka, ameanguka, baba ambaye alikuwa ni kila kitu kwangu. Naanza kulia unaniambia nyamaza, naweza nikakupiga ngumi. Unanielewa sijui? Lakini lengo lako lilikuwa zuri kuniambia, kunifariji, nyamaza. Na kwa mimi Juma Lokole na Idris hakuna wa kumfariji mwenzake. Hatujawahi kuambiana pole wala hatujawahi kupigiana simu. Mimi napigiwa simu na watu wengine kabisa kabisa. Mimi hawajanipigia simu wala ninachokiona kwao sikishangai, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwepo wazi tangu marehemu akiwa hai.
Sawa.
Nao walikuwa wanajua. Ingekuwa inawezekana kusema Mr. Nana afichwe, Asijue mpaka tumzike. Wangesema mficheni Mr. Na mimi ningeulizwa watu wa kufichwa, ningesema mficheni. Juma afichwe, Idris afichwe, familia yake kuna kaka yake Hoseni, Dula, alikuwa anawapenda sana ndugu zake.
Sasa.
Ningewaambia waficheni hao watu, usiwaambie, kwa sababu najua wangeteseka. Na hata yeye nahisi ugonjwa alinificha. Hakutaka kuniambia kwamba mimi nimeumwa naenda hospitali, kwa sababu alijua nikijua yuko hospitali. Na alipofika akalazwa hakuniambia, sababu alijua ningejua ningeteseka zaidi.
Sasa.
Yeah.
Okay, sawa. Mr. Nano umefikia hatua ya kumwimbia nyimbo. Jana nilikuwa naisikiliza jana Amka. Ni moja ya nyimbo ya kuomboleza. Siwezi kuisifia kwa sababu ni kitu cha kuomboleza, lakini ni kwa mtu ambaye anaguswa na kile kitu ni faraja pia, naweza kusema hivyo. Ni hatua gani ulitumia muda gani hasa kuamua na kufikiria kwamba ngoja nikafanye kitu kama ikiwe kama kumbukumbu kwa Dida?
Mimi sikutumia muda wala sikujipanga wala sikuamua. Mimi nimeanza kumwimbia Dida tangu akiwa hai.
Sasa.
Nimeanza kumwimbia Dida tangu akiwa hai. Zipo nyimbo nimemwimbia za kumsifia akiwa hai, tena nimezitambulisha, zimetambulishwa na yeye kwenye kipindi. Yeye mwenyewe ndo kaitambulisha kwa mdomo wake, na nikamwimbia na msifia kwenye kipindi.
Kwa mdomo wake.
Nilikuwa namuimbia kuanzia akiwa hai.
Oh.
Achana na kumwimbia akiwa hai. Nyumbani kwetu tulikokuwa tunaishi, pale nyumbani kwake tulipokuwa tunaishi, niliweka studio pale. Mimi nina full equipment za music kwake, niliweka studio.
Kwake. Oh.
Ina maana yake nilikuwa namuimbia kila siku, kila siku.
Kila siku.
Watu wanaojua wanajua, kama muulizeni producer kama LG amekuja sana kwangu nikiishi na mwenzangu pale. Maproducer wengi wamekuja nyumbani.
Wanafika pale.
Tunafanya mziki barazani. Hatukujenga studio barazani, tumeweka vifaa tunafanya mziki.
Sasa.
Yeye yuko chumbani tunampigia kelele, naimba. Nikimaliza naenda kuweka kwenye mziki wa chumbani, nafungulia, namwambia unasikiaje? Ananiambia hii kali, kaongeze hiki. Narudi barazani. Sasa sikuanza kumuimbia leo kwa sababu amekufa. Mimi nimeanza kumuimbia tangu akiwa hai. Isu ninamuimbia nini? Nilikuwa namuimbia akiwa hai kumsifu na kumwambia namna ninavyompenda. Sasa ameondoka, namuimba mazuri yake, simuimbii yeye. Naimba yale mazuri yake ambayo nimeshuhudia kwa macho yangu akifanyia watu. Kwa sababu nikisema niwaeleze watu nitawaelezea wapi? Mimi ni msanii, sina radio. Mimi sio mtu wa habari presenter kama wewe. Utakaa kwenye kipindi chako utasema bwana tumuenzi Dida, mambo mazuri aliyofanya ni haya, mazuri aliyofanya ni haya. Mimi nitasemea wapi?
Sawa.
Mimi sina pa kusemea. Mimi ni mwimbaji naimba. Ina maana nitakwenda studio nitaimba kile ambacho alikuwa anakifanya kizuri, nitakiweka katika nani zangu za miziki. Kwa hiyo nyie mtasikiliza, mtajifunza kitu.
Sasa.
Ha? Mimi alipofariki tukazika tukamaliza, kesho yake nilipoamka nilikuwa, kwa sababu najua mazuri mengi na watu wengi ameishi nao vizuri, nilijua Tanzania itakuwa inapiga kelele ikizungumza mazuri yake. Lakini sasa nilipoamka sikuwa na nia ya kuimba. Nilipoamka nikakuta mbona hakuna aliyesema?
Lolote.
Mbona watu wamekaa kimya? Hakuna anayesema mazuri. Basi huenda labda hawayajui. Kama wanayajua wameamua kunyamaza, nitawaambia. Lakini kama hawayajui, basi mimi ni jukumu langu kuwafahamisha, niwaambie wafahamu kwamba kuna mazuri alikuwa anayatenda.
Wafahamu haya.
Sababu kuna mambo mawili, inawezekana watu hawajui kwa sababu alikuwa anatenda siri. Alikuwa hataki watu wajue anasaidia. Dida alikuwa anaposti picha zake anafurahi. Alikuwa anaposti na safiri. Alikuwa anaposti picha yangu mimi na yeye. Lakini kule tulikokuwa tunakwenda vijijini, tulikuwa tunapita katika nyumba za Mwenyezi Mungu, hakuna misafu tunanunua, hakuna mazulia tunanunua.
Alikuwa anafanya hivyo?
Yes. Sio mara moja wala mara mbili.
Oh, kweli?
Ni zaidi ya mara 10. Sio hiyo tu, tulikuwa tunakwenda sisi na pesa. Pesa chache, lakini tunafika kule tunakutana na watu wana matatizo. Au anapigiwa simu kutoka huku Dar es Salaam, dada mimi ni mlemavu niko sehemu fulani. Hivi ninavyokuambia nina tatizo kadha kadha. Anasema sawa, nipe namba yako nikutumie pesa. Aulizi mara mbili. Anatuma pesa, anamwambia sasa pesa hapo ilibaki 100,000. Umetuma yote. Haya, umetuma vizuri ndio ulichokifanya. Tunafanyaje? Ananiambia Mwenyezi Mungu anajua. Wewe tuende zetu. Hatujafika mbali tunapigiwa simu. Kuna simu sijui kitchen party, sijui send off, sijui unatakiwa tuna advance milioni nitumieni, inaingia. Kwa hiyo hii ni kuonyesha watu kwamba Mwenyezi Mungu unaposaidia yeye anakulipa mara 10,000. Hivi vitu amevitenda nikiwa nimekaa naye kwenye kiti, kwa sababu sisi hatukuwa tunapenda company.
Anafungua zaidi.
Tulikuwa hawa watu wawili.
Wawili.
Tunasafiri usiku wa manane, asubuhi, mchana, jioni, tuko hawa Huku amekaa yeye, nimekaa mimi.
Wawili.
Hivi vitu ameviona nani mwingine? Ni mimi na malaika na Mwenyezi Mungu. Mimi nisipovisema.
Hakuna mwingine ambaye anaweza kusema hivi vitu.
Sasa wewe ukiniambia mimi natafuta kiki, yani mimi niache kusema au niogope kusema kwa sababu wewe umetamka tu natafuta kiki, ambaye maskini ya Mungu na kujua hujakosea kwa sababu humjui Dida.
Unahisi kwa nini watu wanazungumza hichi kitu ya kutoa nyimbo kwamba unatafuta kiki? Kwa nini watu wanazungumza maneno kama haya?
Kwa sababu ya kazi yangu. Kazi yangu mimi ni msanii, ni mwimbaji, na uzungumziaji nilozungumzia mazuri ya Dida ni kwenye nyimbo. Kwa hiyo wanahisi kama nimeimba usanii na Dida nimevichanganya. Na watu wengi wanaolalamika hawaijui nyimbo, hawajasikiza nyimbo. Wanajaji kwa nini uimbe?
Sio kwa ubaya, lakini kuna misiba mingi imekuwa ikitokea, nimeona watu wakiimba hata kwenye msiba wa hayati Magufuli, Wasanii wengi waliimba.
Ndio.
Unahisi kwa nini kwako imekuwa kama mapokezi tofauti hasa kwenye mitandao? Japokuwa sio kwa wote, lakini
Labda haikutakiwa tuzungumze hichi tunachokizungumza, kwa sababu kwani kwenye nyimbo tumeimba nini? Tumeimba mazuri.
Mazuri.
Tumeimba mazuri ya Dida. Sasa kumwenzi Dida ni kufanya nini? Si kuzungumza mazuri yake?
Mazuri yake.
Wasanii si waimbaji?
Yep.
Wanazungumza mazuri ya Dida au ya viongozi wa siasa au watu wengine kwa namna gani? Si uimbaji?
Mazuri yao.
Kwani leo ni mara ya kwanza? Ndio maana mtu ambaye analalamika hanijui mimi, huenda na Dida alikuwa hamfuatilii. Alikuwa shabiki lakini hamfuatilii Dida. Aliacha kumfuatilia muda mrefu. Sababu mimi nimeanza kumwimbia Dida kabla hajafariki. Kwa hiyo kama ni kiki ilibidi muniambie pale nyuma wakati marehemu yupo na ndo anatangaza nyimbo. Ya nyimbo nimemuimbia alafu yeye ndo anaenda kuitangaza kwenye kipindi.
Yeah, before kabisa.
Mngemwambia wewe na wewe unamtafutia bwana wako kiki.
Sasa.
Unanielewa sijui?
Sawa nakuelewa.
Sasa nimefanya hivyo akiwa hai na nishindwe kufanya hivyo kuongea mazuri yake akiwa hayupo?
Hapana.
Nitayaongea. Na kuna watu wanalaumu eti umepata wapi nguvu ya kuvaa suti? Come on. Yaani unamaanisha niende nikamwimbie mtu ninayemthamini kuongea mazuri yake nikiwa nimevaa shati limechanika?
Haiwezekani.
Kuna watu wanazika makaburi yao na marumaru, almasi, dhahabu. Unajua kwa sababu gani? Sio kwamba zile dhahabu hazina thamani au wanamaanisha thamani, yani wana maana aliyeondoka ana thamani kubwa kuliko dhahabu na marumaru tunazozika.
Oh.
Na mimi ningeweza kwenye moyo wangu kwa thamani yake yule mwanamke, basi ningemzika na huo uthamani wa kuonyesha kwamba una thamani kubwa kuliko vyote. Sasa ndio kweli nimwimbie nyimbo ya kuongea mazuri yake nikaishuti jalalani mtu ninayemthamini?
Hapana. Hapana.
Ndio kweli niimbe nyimbo ya mtu ninayemthamini nishindwe kuvaa suti? Kwani suti nyewe mmeona ni nini? Ni vazi la kawaida tu la msiba, halina thamani kubwa kuliko nilichokizungumza na ninachokiimba. Sikilizeni nyimbo imesema nini. Wote hawajasikiza nyimbo, na wamesikiza, waliosikiza wanaofanya makusudi ni hawataki kuzungumza mazuri ya Dida.
Sasa.
Sababu huwezi kwenye kipindi ukae uzungumzie eti suti, uache kuzungumza Dida alikuwa anasaidia wajane na walemavu ambao mimi nimezungumza kwenye nyimbo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wenye akili timamu wanasikiza nyimbo na tunaomboleza pamoja.
Okay, sawa. Mengi yamezungumzwa pia baada ya kifo chake kutokea, na watu wamekuwa wakihusisha mambo tofauti tofauti. Ni kipi ambacho kimemwondoa Dida? Kwa mtu ambaye wa karibu ulikuwepo naye, unazungumza naye kila siku, hasa wewe, hasa kile ambacho umekizungumza, kwa sababu watu wengi wamezungumza mengi, kipi ambacho kimemwondoa Dida?